Ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji, ule wakati umewadia. Wengi mmesubiria Shajara kwa muda wa wiki mbili na hatimaye muda huo umewasili. Mtazamaji, tuko naye ndani ya studio Dr. Dre, labda uweze kujitambulisha kwa watazamaji siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Ismail Njoroge aka Dr. Dre ndo inajulikana, na nimezaliwa, nimetoka mtaa ya Kibra na hapo ndo naishi mpaka wa leo, na nimefurahi kuwa katika studio na kueleza mambo yangu. Naam.
Naam, utaniangalia mimi sasa, tutaweza kuzungumza hii shughuli yako, manake umesema kwamba ulianza, tukizungumza kitambo, uliambia kwamba ulianza 1992. Ulianzaje? Ulianza nini? Kitu gani ambacho kilikusukuma wewe ukasema kwamba nitaanza shughuli hii ya biashara hii haramu?
Jambo la kwanza, maisha yangu kwenye mihadarati ilianza mahali nilianza nikiwa shule. Nilisoma shule ya msingi ya Mbagathi na nilikuwa nasoma na hiyo wakati ilikuwa wanafunzi wengi ni watoto wa wafanyikazi wa hospitali ya Kenyatta.
Okay.
Sasa katika darasa niliyokuwa na shule nzima kulikuwa na watoto wa madaktari ambao tulipofika around standard 7 sasa ikawa tumeingiana sana na watembelea mtaa wa Kenyatta Estate, na hapo sasa ndipo nilipoingia kwenye madawa za kulevya ambao tukaanza kumeza hizi matembe zinaitwa masi.
Masii.
Masi mtaani zinaitwa C ama mayelo.
Hiyo ni tembe ya nini?
Masi na mavelia mostly ni tembe za theater zenye mtu akienda kuchinjwa kwenye theater Kenyatta, hizo ndio anapewa anameza, at least mwili inaganda ndio asisikie upanga ikimchinja.
Na mbona ilikuwa rahisi sana kwa nyinyi kutaka kumeza hizo? Na mbona mlikuwa mnameza? Maanake mlikuwa wadogo kama ilikuwa ni Mbagathi Primary.
Naam. Sasa sana sana unajua ukizimeza una feel dizzy. Sasa inakuwa sasa ki life inakusukumia siku inafanya una feel dizzy na una feel umelewalewa, na haswa ndani ya darasa inafanya ukiwa na hujafanya homework kama kuna kosa inakuwa huwezi ukasikia viboko. Sasa tulizitumia sana kwa hiyo issue kama za punishment. Sasa unakuja umemeza masi na mavi ambayo ni mavelium, sasa inakuwa huwezi ukasikia viboko. Sasa ilitusaidia sana wakati huo, na hapo ndio safari yangu ya madawa sasa ikaanza. Naam.
Alafu?
Sasa tukaendelea, tukakuwa kidogo, siwezi sema addict wakati huo, kwa maana ilikuwa sisi ni wadogo, tunameza pole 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 pole. Lakini nilipofika standard 8 ikakuwa sasa siwezi nikastahimili, nishakuwa addict. Na wakati huo sasa nilikuwa nakuja na tembe nyingi sana, kwa maana most of these guys were my classmates. Sasa hapo ndio nikiwatembelea kwao unapata draw iko na sachet moja imebeba tembe kama 500. Sasa wakati nakuja nazo mtaani nikaanza kuzintroduce. Hiyo ni around 1989, 1988. Sasa naanza kuzintroduce nikiwa katika darasa la 8. Naanza kuzintroduce sasa my neighbors, hao vijana walikuwa neighbors wangu, nikaanza kuwafunza polepole. Hata si ati niliwafunza, yani wali dance tu to the waves, na hapo ndio addiction ikaanza.
So ilikuwa inawasaidia na nini?
Okay, mostly unapata ni drug yenye kitu ya kwanza ina slow brain, inafanya unaweza sahau vitu. Na venye nimesema mwili inaganda, unagundua sana sana kwa punishment kama viboko za wazazi na shule inafanya hausikii viboko. Sasa ilikuwa inatusaidia Kwa njia ya
Lakini hizo dawa ukila si unalala kabisa, inakuwaje kwamba nyinyi mlikuwa macho?
Sasa ilikuwa ya kulala ni dose. Ni dose. Sasa unaona lazima umeze dose ndio ulale. Sasa unapata hapo tu nimeanza ni mwanzo mpaka
Ni ya kugandisha tu mwili.
ndo tukafika mahali sasa unaweza meza na ulale hata siku mbili bila kujisikiza. Naam.
So uka graduate vipi kutoka kwa zile dawa za hospitali mpaka hizi hard drugs?
Sasa nilipoanza pale sasa si ndio nikafika standard 8. Nilipofika 8 ikawa mimi nishakuwa addict mwenye sasa hata masomo haingii. Na kitu nakumbuka, I was one of the brightest boy ndani ya klasi yangu. Ni msichana mmoja tu alikuwa ananishinda. Report form yangu nilikuwa nikitoka namba 2 ama 3 nalia, nalia machozi. Sasa nadhani hapo ndo ikanitoa kwa issue za masomo, na saa hiyo ndo niko 8 mahali nahitajika sana niwe kwa vitabu. Sasa ikanitoa hapo, nilipofika hata wakati nakalia KCPE ikawa kwanza hata nimelala juu ya desk, kwa maana sasa ilikuwa masomo hainiingii na nikapoteza mwelekeo.
Nyumbani walikuwa hawajaona kwamba umebadilika, tabia zako zimebadilika?
Okay, siwezi nikasema juu pia environment natoka Kibra wakati hiyo, hata wakati hii, yani mtaa yetu ya mabanda sana sana Kibra ndo imezaa Nairobi. Hivyo ndo naweza nikaeleza wananchi. Kibra ndo unasikia inaitwa motherland, kwa maana hiyo ndo imezaa Nairobi. Kibra leo ikilala, Nairobi inalala. Ikiamka, Nairobi inaamka. Ikichangamka, Nairobi imechangamka.
Kabisa.
Sasa sisi ndio motherland, kwanza sisi ndio mafounder. Kwa maana mimi nimezaliwa Kibra ikiwa msitu, haina watu. Mpaka sasa ni shamba la watu.
Ilikuwa miti miti.
Ya ilikuwa maana ya Kibra ni msitu, forest. Sasa kulingana na environment ilikuwa pale, unapata mimi sijalelewa na chungwa. Unaona? Kwa maana sasa sisi Kibra ni watu tuko independent, unapata wazazi maisha iko pale ni maisha duni.
Kila mtu na maisha yake, kila mtu anajisimamia.
Kila mtu na maisha yake na mostly na sitasema ati wazazi wangu hawakuwa strict. Hapana, environment ndo iliallow hizi vitu zi happen na ndo ifike mahali iko.
Naam, Dr. Dre, unasema kwamba Kibra ilikuwa ni msitu wakati huo.
Ni kweli
Hivyo ina maana kwamba watoto walikuwa ni kidogo sana mtaani.
sana,
Na ndiposa unasema kwamba wewe sasa ulianza kuleta madawa katika eneo hilo la Kibra.
kweli.
Ikaendelea vipi, ikawaje?
Sasa hiyo late 80s ambayo ni 88 89, hii wingi wa watu Kibra wamekuja 90s, mostly ni late 90s, kwa maana wakati hiyo Nairobi Dam ilikuwa, vitu zilikuwa zina flow Kibra kama mtaa, ilikuwa safi, sewer line hizi mitaro zetu zilikuwa safi, hata samaki ungeona chura nini kwa mtaro, si kama saa hii mitaro zetu ni sewer lines.
Kwa mtaro.
Sasa ndo unaona haikuspread kwa haraka, kwa maana tulikuwa ni boma na boma na boma na boma ndani ya Kibra. Sasa vijana wa hizi boma ndio tulikuja tukakuwa addicts. Unajua kama sisi sasa ni wenye Kibra, sasa ndo tulikuja tukakuwa addict sasa. Wakati hiyo sasa unaona niko around 14. Waona sasa. Sasa ikawa hiyo time tunazimeza tuko shule. Nilipofika wakati ya KCPE nikapoteza mwelekeo. Nilianguka flat. Lulu. The brightest boy I was, nili fell down. Hata sikupata E. Nilipata F, yani ile nilifail kwa maana hata mtihani yenyewe sikuikalia.
Kabisa. Hukuiona.
Sikuiona hata sikumbuki. Waona? Kwa maana sasa life ilikuwa imetake a new turn. Sasa wakati ya results hata sikutaka kushughulika juu maisha yangu kimasomo, sasa nilikuwa nishakuwa kitu ingine.
Sasa wakati ya kwenda ma form 1, hiyo wakati ya wazazi sasa wanagather, nakumbuka mama yangu alijaribu kunitafutia shule, na shule iliyopatikana ilikuwa naenda shule ya mali Meru. Shule moja ndo mama akaniambia nimeitwa Meru. Sasa nikapiga hesabu naenda Meru. Unaona sasa natoka maisha ya Nairobi naenda Meru tena boarding.
Kufanya nini?
Nikaona naenda jela. Waona? Sasa nikatoroka. Sasa nikatoka nje sasa nianze life nje.
Maisha yako sasa.
Na unaona hiyo age nilikuwa. Sasa nje hiyo ni sasa early 90s. Sasa inafaa niwe niko form 1, nikatoroka. Sasa nikaenda kuanza life. Sasa kwenda kuanza life nje na sasa life yenyewe, na ndo sasa Kibra watu washaanza kuja, makabila mengine yanaingia Kibra na manyumba zishaanza kujengwa huko. Sasa life ikawa ni street life sasa. Sasa kwenye street life biashara ikaanza kunoga. Sasa
Bado unachukua kutoka hospitali?
Sasa si nimegrow sasa within the area whereby sasa shule Kenyatta Estate, Mbagathi, Ngumo, Magiwa, na nimezaliwa line 7. Sasa unaona sisi ni one people. Sasa navuka tu naenda kwa marafiki zangu, najua venye zinaingia, naziingiza mtaa, naanza kujenga pesa. Sasa hiyo ni around ma 91. Sasa nikaanza kugather. Siku hiyo yellow moja,
Yellow ni nini?
hizo tembe, yellow moja kuna madi na masi na mavi. Sasa moja ilikuwa inatoka Ngoch. Ngoch hiyo ni peni. Sachet moja inabeba 500. Sasa unapata tembe moja ni Ngoch, sasa nikiwa na 10 ni shilingi. Waona sasa? Na unaona siku hiyo
Shilingi ilikuwa inanunua na peni.
peni ilikuwa inanunua peremende.
Hapo una miaka 14.
Hapo na 14 years. Sasa unaona nilianza ku make money way ahead of my years. Sasa nikakuwa sasa nishajua kujenga pesa na nishaingia kwa big business yenye wakati hiyo ilikuwa at least ni biashara kubwa na serikali wakati hiyo haijui. Sasa
Hajajua hayo maneno kwamba ameanza.
hawajui ati kuna kitu ime-evolve, kwa maana hii issue zote za drugs na crime huwa ni kitu tu ina evolve.
Pole pole.
Ni kama mushroom ina grow mpaka inatoa pembe. Sasa hivyo ndo ilikuwa. Sasa nikaingia kwa biashara yenye kuna mali naziendea, nazilete mtaani, watu wana nini, napeleka do na kula commission kwa, umeelewa sasa?
Watu wanakujia.
Kwa the man mwenye sasa the supplier. Sasa ikakuwa ndani ya mtaa nishaanza kumake jina. Sasa jina zangu real zikapotea. Sasa nickname nikapewa ndani ya mtaa Maduya.
Mando?
Maduya. Sasa jina yangu nickname mtaani, vijana wenzangu wenye sasa na supply kwa hizi ma corridor corridors tunaziita machoche, wakaniita Maduya. Maduya inamaanisha madawa za kulevya, ikakuwa ndio jina langu sasa. Sasa unaona nishajenga jina yenye nimepewa.
Na hapo familia wanajua sasa unaitwa Maduya.
Si sasa madhe ashaingia kwa game, nikitafutwa anasikia naitwa Maduya. Buda ashaingia, masiz, nani, unajua? Sasa ikawa the whole village nimepewa jina.
Hakuna vile walikukataza mwanzo mwanzo?
Si ndo nakwambia, unajua ni kitu ina evolve. Sasa bado haijaingia community, wazazi na serikali, kwa maana ni jambo linaanza kuchipuka.
Okay.
Sasa tukiingia 92, 93 nilikuwa nimeform base ya kwanza. Base ilikuwa inaitwa Montego. Nikaform area ya Mashimoni, base inaitwa Montego. Hiyo ndio base ya kwanza Kibra kutumia mihadarati, kuhalalisha. Naongea kuhusu kuhalalisha. Nimewekea watu bench, nimewekea watu gym, Maboksa hapo ndio wanakutana, wanapiga gym, wanapiga blow. Najua mandugu zangu wengi wananiona, tulikuwa na wao, tukahalalisha mihadarati. Siku hiyo serikali yetu inajua tu nyumba za chang'aa.
Mhm.
Haijui Chang'aa ndio mihadarati wakati huo, haijui kuna kitu imechipuka.
Wanajua chang'aa ndio mbaya. Okay.
Waona sasa? Na wajui nishapewa jina na vijana mtaani. Sasa hapo ndo tukaanza. Sasa hii base ilikuja ikajenga jina kubwa. Sasa hapo ndio serikali wakataka kujua, majirani wakaanza, kuna watu ugadha hapa, nini uendelea hapa, wazee wa kijiji wakaanza. Sasa unaona hapo ndo naelekea round sasa 18, niko 17 18. Waona? Nishakuwa na nyumba, warembo kibao, hizi za mtaani eh.
Nyumba tu hizi za kijiji.
Unajua sasa landlord ye bora unamlipa. Unajua na siku hiyo Kibra ilikuwa hamna utiaji, yani hamna mambo mingi, kwa maana hamna upelelezi ya uhalifu
Kila mtu na shughuli zake.
wala mihadarati, kila mtu na mambo yake. Hiyo ndo safari yangu ilianzia hapo. Sasa nikapiga ndani ya hiyo base ikakuwa kubwa, ikaanza kuattract many youths. Umenipata? Ikaanza kuattract many youths na wengi ambao walitaka kufollow hizo steps wakawa wanaweza nikuta sasa waanze fungua base mitaa zingine, Branches zao sasa wenye wazuie watu wa mahali inaitwa Makina, wengine Lindi, ili wasikuje line 7 Mashimoni kuchukua kwangu.
Branches zao.
Sasa wakaanza nikuta niwape game, mtaa zingine pia zikue. So it was all about making money. Ingawaje sikujua itakuja ikuwe monster. Kwa maana pia umri na time ilikuwa ndio hiyo. Sasa muda ilipoendelea, sasa ya shule imepita, sasa nimeanza kuwa adult. Unaona?
Umekuwa kingpin.
Nishakuwa kingpin, hata nina jina na si jina ndogo, ni jina kubwa. Sasa ikawa hiyo time ndio club za Nairobi sasa zinaanza kuevolve. Waona sasa? Sasa ikawa sasa ndio hizi club za Nairobi sasa ma jam session, ma F2 hiyo wakati sasa hiyo ni 92 93, F2 ndo inavuma.
Ma F2.
Club za reggae zikaingia sasa. Waona? Kwa maana sasa ndani ya ghetto sisi motherland, sisi ni watu ya reggae. Sasa hizo F2 ilikuwa tunasema ni za kibabi, sasa hizo ni za watoto masofti wenye wametuzunguka.
Okay.
Sasa club za reggae zikaingia. Club za reggae zilipoingia, sasa waona sasa sisi tayari sisi ni ma champion ndani ya mtaa. Tukaanza na club hiyo 1993. Kulikuwa na Brilliant ambayo ni ya King Lion na kulikuwa na Jambo Sounds ambayo ni inacheza mahali inaitwa Parkin hapa Uhuru Park.
Ndio mlikuwa mkienda huko sasa.
Tulikuwa tunaenda, unajua hiyo club Lulu? Uhuru Park.
Uhuru Park najua.
Ushaenda Uhuru Park? Unaona Uhuru Park kuna kanyumba kengine hapo ka round.
Karound. Ehe.
Hapo 93 ndo tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni club.
Ilikuwa ni club.
Kuna ndugu yangu mtu na respect sana alikuwa anaitwa Jack Male ama Jack Madondo. Ushaimsikia? Sawa. Sasa yeye Jack Male Jambo Sounds, yeye ndio tulimuunga mkono tukalete akafungua na tukawa tunaenda pale juu ndio ilikuwa karibu na mtaa, hata tunaweza enda footing.
Jack Male Male. Okay. Akafungua. Okay.
Sasa waona, sasa unaona hii game ikaanza kutoka nje ya Kibra, sasa inakuja Nairobi City Center. Sasa waiona. Sasa sisi kukutana na mbogi ingine club ikakuwa sasa tunapea wale game hawajawahi ona.
Mkaanza kuwa introduce kwa.
Sasa I was part of it to introduce these things. Sasa ikakuwa ni Nairobi. Sasa ikawa nikiwa club, mimi bado na peddle vitu zangu na make dough 'cause I'm here to make money. No more no less. Waona sasa? Na kwa maana siku hiyo simu hazikuwa na nini hazikuwa, Ndio unaona hii story tunaitell leo. Unaona?
Okay.
Sasa mitandao hazikuwa siku hiyo, TV ni ile moja unajua, KB, VOK, KBC, ikaruka KTN, sasa mpaka leo ndio. Sasa hii story iko based on a true story whereby kitu haikuwa mainly ni documented because there were no phones. But kama kuna watu wananitazama na wanajua ukweli wa hii mambo, wengi ni umri yangu,
Watakumbuka.
wananikumbuka, wengi wananijua Nairobi. Sisi ni jina, sisi ndio hii mtaa, sisi ndio tumefanya imegrow. Venye nimesema Kibra ndo motherland. Na
So biashara zenyu zilikuwaje ulivyoingia katikati mwa mji? Ulianza kurecruit aje watu? Unasema kwamba wewe utauza eneo hili, wewe utauza.
sasa unaona kitu ilifanyika, we were introducing a new norm. Kwa maana siku hiyo kitu sana ilikuwa inatumika sana, watu wa feel high ilikuwa sana ni marijuana.
Hai.
Na marijuana unajua sasa akili zetu zilikuwa zimepita marijuana, kwa maana ilikuwa sasa ishakuwa soft drug.
Naona mtoto yeye.
Sasa tuna deal na hard, sasa tushaingia game concrete.
Hard.
Alafu unapata serikali na wazazi wengi walikuwa wanajua it's only marijuana which is a drug. Na kwa maana hizi vitu hazinuki, hazitoi harufu,
So huwezi jua mtu ni nini imemlewesha.
huwezi jua hata zikipatikana kwa mfuko unakaa tu mtu maybe we ni mgonjwa. So sasa ilikuwa ni hard zikuwe traced. Waona? Na mark my words, hakuna mahali hizi dawa zinatoka isipokuwa kwa serikali,
Hospitali.
hospitali ya Kenyatta. Kwa hivyo, so you see the cartel that time was very big hiyo time.
Hiyo time lakini.
So na serikali pia ilikuwa hiyo ni issue ndogo yenye haingeweza ati ku nini. Sasa ikakuja wakati tuko club, nikaanza kujuana na mbogi ya nje. Sasa unaona, sasa nikajuana na mbogi ya nje, najipata wase waziwa, kuna mabeste wangu wenye wengi hawako sahi, na cause hii story ni confidential, sitataja majina.
So ulikuwa una recruit tu area tofauti tofauti.
Boy wangu moja wa Ziwa akanipea game, nikakuwa namsupplya, sasa tuna make money, ikakuwa nimeshika Ziwa. Kulikuwa na mtaa inaitwa Dallas Machinery, ambayo ndo Muthurwa, mahali Muthurwa market imewekwa, wanaita Daloe, pia huko nikashika boy wangu.
Ukasupply huko pia.
Sasa ikawa nimeingia Eastlands. Waona sasa? Na huku mtaa yetu ya Kenyatta mahali nimesoma hapo Mbagathi, ikakuwa sasa kuna sasa the strong men, the suppliers wenye biashara isha boom. Na ndani ya mtaa yangu Kibra ikawa tena sasa tusha create base kubwa ya hizi mamtaa. Sasa mtaa kwanza ika evolve mali,
Na hiyo time, Dre, acha nikurudishe nyuma. Huo muda ambao umeanza sasa hizo dawa za kulevya, ilikuwa hakuna kabisa dawa za kulevya?
mark my words, hakuna dawa za kulevya tembe zilianza mtaa ya Kibra ambayo zilikuwa zinatoka Kenyatta National Hospital. Umenipata? If the story of drugs will be given, zinaanza hapo.
Okay.
Na hakuna story ya drugs kama sisi hatuko involved. Mi nakupea real story yenye kama umetumia madawa ya kulevya matembe, hapo ndo ilianza.
Sasa tufike mahali kwamba sasa mmeanza kurecruit watu kutoka miji tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, ikawaje?
Sasa ndo nilikuwa hapo mali Kibra nimemaliza. Waona, mtaa ya Makina niko na mzee wangu marehemu ambaye namheshimu sana. Isipokuwa kwa sasa ni marehemu. Ikakuwa yeye ndio sasa agent mkubwa wa mtaa inaitwa Makina.
Kitu gani ilikuwa yawavutia? Wanaona kwamba maisha yako yamebadilika?
It's all about perceptions. Kwa hiyo umri waga ndo time unaanza jitambua, unatafuta title. Waona?
Sasa wakati walianza ona unavaa vizuri, uko na nyumba iko na ngoma nini, na unajua wakati hiyo natumia betri ya gari juu hakuna stima. Kibra ni ushago kabisa, ni kijiji, hakuna stima.
Blackout.
Stima tu ziko specific places. Sasa unaona wakikuja base umewekea mangoma, watu wana feel, unanipata?
Mimi nataka kuwa kama Dre.
Sasa hapo ndo inakuwa unanipata? Hiyo bado siku hiyo hata siitwi Dre. Siku hiyo naitwa bado Duya. Ilikuja ni Maduya, ikakuja hii Maduya ikatwistiwa ikakuwa Duya, unanielewa? Sasa yote ni title tu, unaona? Sasa ikakuja Eastlands niliposhika, sasa ikawa sikujua ndio naingiza mguu kwa bigger game. Waona sasa? Juu sasa soko ya Kibra tumemaliza, na hiyo sasa ndo tunaanza ingia katikati ya ma 95. Waona? Sasa time tunaingia late 90s ndio sasa ikakuwa ndani ya Eastlands, nikaonyeshwa we wacha hizi sasa vitu na nini.
Ndogo ndogo sana.
Waona sasa? Na ujue saa hiyo hizi tablets ama hizi Lego saa hiyo zinatumika ndani ya the slums of Nairobi. Sasa tushashika. Waona? Sasa unaona haitumiki kwa the mali tunaweza sema ni za kisonko. Sasa unaona inakuwa evolvement imeanza ndani ya Kibra, imeenda Ziwani, imeenda Korogocho, Muthurwa, ikaanza ingia Dandora, section 3 siku hiyo Getare, Getare Marigo.
Muthurwa.
Ikiwa ni msituni sasa tunaenda kuzimeza, kuzikula huko sewer line huko, kwa sewage huko. Unaona? Siku hiyo bado serikali imelala. Hakuna. Waona? Sasa ndo unaona ili evolve tu very quick because the government knew nothing about it.
Okay.
Unaona? Sasa ikawa kuna revolution isha rise ndani ya nini mtaa yangu ya Kibra, juu fashion ni lazima umeze Lego. That is the fashion. Kwa hivyo tukikutana clubs, hiyo ilikuwa ni kila mtu mwenye tunaenda.
Sasa mkimeza mtaelewana kweli, si nyote mtakuwa hai?
Sasa si ndio sasa mahewa zinashika ndani ya club. Wanielewa sasa? Sasa inakuwa unaona venye watu wanachana wakitumia Patco na Big G. Sasa sisi tulikuwa tunatumia Lego mahali ya Patco. So unaweza meza tembe moja ndio jawa, ndio siku hiyo hakuna jaba. Ndio giza yako ama kangeta ishike. Waona? Mimi jaba imekuja kama ni reform. Mimi sijakula jaba. You see, mimi sijakula jaba kwa maana nilikula miraa miaka yangu yote hiyo time, kwa hiyo muda nilikuwa kwa game. Sasa hapo ndo tukafika. Sasa nilipoingia Eastlands deep, sasa siku moja nikaitwa nipeleke Lego zangu mahali ilikuwa inaitwa Madiwa. Wajua mtaa ya Madiwa?
Ni mtaa tu wa Nairobi.
Ni mtaa hapa Madiwa Eastleigh. Kuna place inaitwa Madiwa. Siku hiyo ilikuwa ni ghetto, watu wanaishi kwa house za mabati na mabox na makoton unaelewa? Venye nakwambia hii story ilikuwa ya the poor. Sasa unaona inaanza na the poor. Na yote ilikam na influence ya ile shida tunapitia ndani ya ghetto. Ukimeza Lego unasahau.
Okay.
You see?
Inaondoa stress.
Inaondoa hiyo stress, ni kama tuna suffer. Sasa that was the game na mpaka leo ndio trend ya kwamba.
Mkafika Madiwa.
Sasa nilipofika Madiwa, sasa unaona ikawa nikashikanishwa na Mwarabu fulani mwenye amezikujia na boy wangu akanishow kuna msee anazidai. Sasa unaona hapo nimekuja na tu container na sachets yenye kila moja imebeba 500. Ukiniwekea nini 20 bob ama finje, nikitoka hapo na chuani nilikuwa nimemake do. Waona sasa? Sasa alipoziona akanipea game kubwa, akaniambia mali imefika, game ni hii. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa kuona unga shindano na shindano. Waelewa sasa?
Mkashangaa hii ni nini?
Sasa unaona sasa anatafuta soko pia. Waona sasa? Sasa ndio akanionyesha wachana na hizi, wachana na hizi. Sasa this is the game now. You see?
The more nilienda ndo the more nikaingia kwa game.
So hiyo time alikufundisha, alikuonesha?
Sasa hiyo time unaona tumekaa, kuna boy moja wa mtaani mwenye ni marehemu ndiye alinifikisha Madiwa. Boy amezaliwa mtaa ya Lindi, aliendaga Eastlando akashika base. Sasa ikakuwa ye ni shushaina pale. Sasa mum supply akanishokuja, kuna msee fulani ako na game kubwa.
Hakuna mambo mazuri.
Sasa nilipofika pale tumekaa juu siku hiyo hata hakuna kujificha, ni vitu hazinuki. Sasa ndiye akanionyesha hii ndio inaitwa heroin. Waona sasa? Na inakulwa hivi na inatoka hivi. Sasa unaona sasa na mimi nilikuwa money maker, sasa nikaona this is the game. Na ukiangalia wakati huo ni late 90s. Sasa hapo ndo tunaelekea ma 97. Sasa ikawa hii game imeenda juu. Sasa ikawa mtaa ya Kibra na hizi ghetto haziwezi afford hiyo stuff.
Na hiyo hataki.
Ndo unaona hata leo ukiambia mtu zinatumika ama zilikuwa zikitumika, watu hawaamini, kwa maana zilikuwa expensive kwa mtaa zetu.
Okay.
Unaona? Sasa watu hawazijui. Sasa ikabakia.
So ukafanyaje?
Sasa ikawa hii game ni mimi tena tutafute soko ya juu ya kutoka sasa vitongoji duni. Waona sasa?
Okay.
Now we are taking juu hizi tembe, hizi tablets zinaonekana ni vitu za ghetto. Waona sasa? Tablets, marijuana, bla bla, zote zinakaa vitu za watoto ya Kibera hii, unashika na Korogocho.
Garagari ya huko.
Sasa ikawa this stuff is very expensive, so watu wa Kibra, unanipata, hawaingiani nayo. Sasa ikawa we are taking the ghetto to them. Unanipata? So the ones who can afford sasa ni Kibra tunaiinua, unanipata?
Wanunue.
Juu hizi stuff zetu sasa ni kitu wanaona, unanipata?
Okay.
Sasa hii stuff yenye imekuwa introduced, sasa tunabeba hii ghetto tunawapelekea. Sasa umenielewa? Cause they can afford it na kwao inakaa kitu decent, unajua, kitu expensive. Sasa hapo ndo tukaanza ingia sasa hizi mamtaa, hizi zinaitwaje, hizi big mtaa zenye za kibabi zenye sasa at least zikiona shindano, ukimwambia hapo nataka 500 hiyo time ile noti kubwa ya 200 ya Moi unaikumbuka?
Za kibabibabi. Anatoa.
Ile kubwa, najua ni wewe hiyo ya blue kubwa hivi.
Ya blue, ni green ama blue? Blue. Eh.
Sasa hizo zikiwekelewa mbili hapo, sasa inaonekana tuko kazi.
Uko sawa.
Sasa hapo ndo tukaingia game. Sasa unaona, sasa nikaanza jenga jina sasa nje ya vitongoji duni. Hii yote si stuff yangu, ni stuff mimi napewa, we are making money. Unanipata? Sasa
Na wewe mwenyewe uko unatumia?
sasa si ni kitu introduction imefanywa. Waelewa? Mi si kuanza kuuza, si kuanza natumia ndo nisikie, nisha kuwa addict, nisha sasa hapo nimepita mali hizi vitu zingine haziniguzi. Sasa na feel shindano, nikikaza shindano ndio na feel sasa hiyo ubongo kweli imesikia.
Then.
Sasa unaona nishavuka overboard. Sasa ikawa nikaanza jenga jina nje. Waona? Sasa maclubs mimi ni jina na wafuasi, unanipata? Mimi Lulu Hassan nakwambia nina wafuasi. Hivi kitu unaona Vybz Kartel anafanya leo, huyu jamaa wa Gaza, Vybz Kartel, I did that early 90s. Unanielewa? Wafuasi.
Yaani watu walikuwa wanakushabikia.
Wanafuata stuff. Waelewa? Tukipiga firimbi hivi wanajaa base. 1 minute stuff imeingia. Waelewa? Sasa ni kitu ilikuwa tu wewe weka stuff, watu ndio hawa wananunua.
Wananunua.
Sasa unaona ikawa mtaa hiyo, sasa ni late 90s tumeingia, ikawa mtaa ilikuwa a very peaceful place. There were no alarms of drugs and crime. Haikuwa. Wanipata? Hiyo time Kibra ilikuwa heaven.
Wanielewa? Unaweza tembea kona zote usiku.
Kwa nini watu wote wamebleki?
You see, natry kuleta issue fulani. The drugs issue ilifanya mentality ya the youth ikaturn. Wanielewa? Ikaturn. Sasa the youth started becoming monsters. Sasa tumecreate, kuna culture haikuwa, sasa tumecreate a monster
In them.
in them.
We.
Sasa umenielewa?
Hapo hujajua kwamba
Sasa haijakuja, si unajua I'm making money ama we are making money.
Hata una shughuli.
Sina hata shughuli, game ishaenda overboard. Lakini sasa unaona nyumbani, wanielewa? Nyumbani ikawa sasa hiyo ni tunaanza ingia 97, 98. Sasa ikawa hii kitu mayouths washakuwa sasa tushawa zombinize, washakuwa mazombi area.
Mazombi.
Hapo ndio uhalifu Kibra ilianza. Sasa unanielewa? Na si uhalifu ya kitu ingine, ikaanza na ngeta. Wanielewa? Kwa maana hapo ndio wakipitia base yetu wanakula vitu zao, wakitoka wanakuwa kitu ingine. So addiction ya hii stuff ikalete uhalifu, kwa maana these are youth, hawana pesa,
Na wanataka kula.
ashakuwa addict.
So habari ukaipata ukaambiwa kwamba umecreate zombies.
Sasa sijaipata, naanza sasa, unanipata? Bado haijafika mahali, unanielewa? Sasa kwa maana mtaa bado watu hawakuwa wengi ile ati mimi nikipita watu hawatanijua. Sasa malalamishi yakaanza. Sasa kuna kitu ina happen hapa na ina create something. Waona sasa? Sasa mikiki mikiki na serikali ikaanza.
We.
Waona? Nilinyongwa jana. Hizo hazikuwa. Kwa maana siku hiyo sasa ni ngeta.
Ngeta.
Umenielewa? Ngeta imeanza, after ngeta sasa ikafuata ni kisu, after nini ikawa sasa Nairobi ikaharibika. Unaona? Kibra imeharibika, Nairobi imefanya nini?
The motherland.
Imeharibika. Ndo motherland. Sasa ikawa hizi ndio siku serikali ilianza kugain kitu inaitwa mugging. Unanielewa? Sasa unaona tumecreate kitu yenye sasa ndio inaanza kutukula. Sasa when we started selling these tablets and drugs in Kibra, the crime went high. Sasa hapo ndo utamu ya hii pesa nilianza sasa kuanza kuiogopa. Na bado sasa unaona imeanza from vitu ndogo, nashika ngeta, watu wanaanza kuteta, jana nilinyongwa hapa, kesho pale, mwingine siku ingine, mwingine unashika, mwingine ameuliwa hivi, mwingine unaona. Sasa crime ikaanza kukua kitu ingine. Unaona? Sasa hizi vitongoji duni zikaanza kukua na same thing cause Kibra ndio
O, kule kule muli set base ikaanza kuchipuka sasa.
si ni sisi sasa. Sasa ikaanza Nairobi, watu wakaanza kuwa zombie, the youth. Unanipata? Wakaanza sasa kubadilisha na huku biashara inazidi kuwa kuu. Unaona? Sasa mimi nisharuka mitaa za kidosi. Sasa ni do. Nilikuwa nabeba do Lulu. Nilikuwa nabeba do. Sasa hizi soft drug kina marijuana nishatoka huko cause yani hata hazina do hiyo time nishavuka kwa shinda.
Kwa sindano.
Unanielewa? Hata leo Lulu nikikuwekea hapa unga ya ngano, hapa heroin, hapa cocaine, hapa unga ya ugali, hapa utajua. Unanipata? Kwa hivyo hata nikipackage unga yangu
Ukibeba alikuwa hakuna mtu ajue.
hakuna, sijui kama unanielewa. Sasa wewe ni askari umetolewa Marakwet. Utajuaje hii ni nini? So unanielewa?
So askari walikuwa wakitumwa lakini
Hata wanatumwa wapi na staff yenyewe hata hawaijui. Waona sasa? Haina harufu, hainini, hainini, waelewa? Sasa ikawa mtaa zikakuwa rotten. Waona? Sasa ile wizi iko ni ndogo ndogo, kidogo kidogo, hii wizi ya kuanuanua nguo ikakuwa very high, huwezi fua, huwezi anika.
Kwa maana ukianika tu kiatu yako ya Sahara imeenda, wanipata, na inaletwa wapi?
Mm.
Base.
Mimi sina pesa.
Pale ndio mambo ya haraka.
Mm.
Chukua 30 bob. Waelewa? Sasa inaletwa base ndio jamaa kuaire.
Mm.
Waona sasa? Sasa unaona hiyo monster imekuwa created, sasa wizi ikaanza. Waona sasa? Mimi sina record ya crime, lakini I brought crime in a very high level. Kwa maana ya hii kitu tunaonge.
Mm. Mm.
Sasa ilipofika hapo, sasa ikawa ni hivi na serikali. Waona? Sasa ni kutafutana tafutana.
Mm.
Sasa ikakuwa mahali we have a lot of money.
Mhm.
Money we have.
Mhm.
System imekuwa rotten ndani ya mtaa.
Mhm. Mhm.
Vijana wamegeuka wamekuwa vitu zingine. Sasa hiyo tunaelekea ma 98.
Mhm.
Sasa tuko hapo. Unajua?
Mhm.
Crime ikagonga. Unaona?
Na haikufika wakati ambapo ulisema kwamba tuache uhalifu? Ukuita hao vijana ukawaambia mnachoma.
Sasa okay, sitai kusema nilisema cause it was part of making money.
Mm. Wewe hujali.
Cause mimi siko kwa crime lakini si kwangu ndio headquarter.
Mm.
You see, mimi as long as mumekam mnataka staff, so I need money.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unanipata? But outside there the ghetto is on fire.
Kabisa.
You see?
Mm.
Sasa ikawa wengi wakawacha shule, waliokuwa shule ikawa distribution imekuwa kubwa, sasa inakuwa zinatumika kwenye mashule, ikakuwa sasa yani ni funny.
Mm.
Sasa unaona nikakuwa mimi na wenzangu tukakuwa menace to the society.
Mm. Mm.
Sasa ikawa ikakuwa sasa hii crew ni menace.
Hawataki kuwaona kabisa.
Sasa ikakuwa tumeshinda wazazi, tumeshinda serikali, tukashinda community.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi ni watu menace to the society. Sasa tukakuwa wanted kidogo.
Mhm. Lakini pesa alikuwa mko nazo.
Pesa tuko nayo juu kama ni kulala ndani hiyo time unaingilia hii mlango unatokea ile. Unajua?
Mm.
Umeelewa kitu nimesema?
Mm.
Sasa unapata hiyo time isipokuwa siko kupiga vita serikali,
Naelewa. Mm.
corruption ilikuwa kwa system yetu
Ilikuwa so unashikwa leo, kesho uko.
mostly judiciary. Sasa utakuja kwangu we ni polisi, nikikupea hongo ukikataa, najua ndapea OCS.
Mm. Mm.
OCS akikataa, najua kotini ndaenda.
Na hivyo ndo ulikuwa ukitoka.
Najua kotini ndakuwa na judge.
Mm.
Yani it's a system whereby wewe ukinigongea odi we ni polisi, nikikupea 1,000 ama 500 ukikataa, twende police station, ndapea 5,000 OCS.
Mm. So hizo pesa ulikuwa unazifanyia nini?
Okay, nilizifanyia vitu mingi, vitu mingi sana
Mm. Ulinunua manyumba, gari, nini?
zote. Okay, hiyo time fashion haikuwa ya gari that time, cause ndani ya Kibra hatukuwa na mabarabara, wanielewa?
Mm. Mhm.
Si kama saa nne za tamani gari. Hiyo time Kibra ilikuwa venye nimeiweka ni kijiji. Si unaona nakupea story ya hakuna hata mbege, siku hata watu hizi motorbike hakuna.
Mm. Motorbike.
Sasa unaona hata hizo akili ilikuwa ni kung'ara.
Mm. Mm. Nguo tu.
Nguo kung'ara na kuvanish hizo keja zetu za matope. At least ukipiga simiti hivi na uweke ka carpet, wewe ndo una warembo wote. Unaona sasa?
Aha.
Sasa ikawa hivyo ndo tulitumia hii do tukabuy buy some places.
Mm.
Tukakuwa sasa mimi ndo unaweza kuja base yangu.
My landowner.
Unaweza kuja base yangu unapata na on bed ya 6x6. Hiyo time bed ya 6x6 ni ya madon peke yake.
Mm. Mm.
6x6 Lulu, mi nililalia 1995.
Mm.
Na ndo nagonga hizo ma 18 hizo ma 19.
Mhm.
Na nailalia.
Mhm.
Nikitoka club niko na warembo wanne. Hawa watalala, huyu atalala hapa, huyu atalala. Nachagua.
We.
Mi ni don. Unanipata?
Ehe.
Nilikuwa nikiingia club mi ni don.
Kila ehe.
Siongei, naangalia mrembo, nachagua hivi. Ushaona venye eagle inachagua samaki iko kwa bahari gani leo inakula.
Mm. Ile
Hivyo.
Nilikuwa nachagua hivi nikikushika tu mkono.
Hauna budi.
Sasa utakataaje na hao wote wako chini yangu? Wewe ukuwe boxer uko chini yangu, hauna kitu. Mi ndio don hapa.
We, ikawaje sasa?
Unaelewa kitu nasema? Sasa hii udon ikaniletea shida na community na serikali na familia.
Mm. Mhm. Mama alikuja wakati mmoja akakwambia mimi
Mama ni mtu namuona mara moja kwa mwaka. Mi na rule streets. Mi madhe ananiona hivi nishakuwa kitu ingine.
Amini huyu ni mtoto nilizaa.
Pembe zimemea, pembe zimemea kichwa mzima hivi akiniangalia hata. Unanipata?
Mm.
Na Lulu, mi nimetoka kwa family iko poa na hii story nakupea siwekei familia yangu lawama.
Mm. Lawama. Mm.
Hii maisha ilikuwa yangu.
Kabisa.
Mimi ndo nilikataa kuenda shule.
Mm.
I took my life. Unanipata? Na hakuna mahali nawawekea lawama kwa maana hata education niko nayo si ndo walinipea.
Mm. Kabisa, hata kizungu chako ni kizuri sana.
I was the brightest boy. Ndo unaona mihadarati na alcoholism and drugs zina happen kwa watu bright. Ushaisikia mlevi akiongea si kizungu ni ya walevi? Ushaisikia walevi wa mtaa wakiongea kizungu, Kiswahili?
Wakiongea Kiswahili. Mm. Mm.
Si wanaongea kizungu tena fresh kabisa, kwa maana alcoholism and drugs mostly ziliendea the brightest boy.
Kabisa. Mm.
Unanipata?
Mm.
Watu ambao wanauza hizi mihadarati si wajinga, those are the brightest guy in the society. Na mi siko hapa kuchomea mtu.
Mm.
No.
Mhm.
The drugs and alcoholism ilituteka sisi watu ilifaa tujenge jamii.
Mm. Kabisa.
Unanipata? Watu ilifaa tukuze jamii, sisi ndo ilituteka.
Mhm. Mhm.
Unaona Lulu?
Mhm.
Sisi tulitekwa. Ndo unaona inanipea courage kurudia hii jamii, nirudishe mali, naweza nika speak what I'm speaking.
Okay. Kabla turudi mali kwamba unataka kurudisha jamii, baada ya kumaliza na mitaa yote, umeona Nairobi kumeharibika. Je, ilifika wakati ambapo ukasema acha sasa nianze kutembea mataifa jirani, nifanye kazi hii?
Sasa unaona huyu jamaa ashatupea game mahali jamaa ametoka Mombasa.
Mm. Mm. Mm.
Nimeshikanishwa na yeye hapa Pumwani, mtaa inaitwa Madiwa, California.
Mhm.
Wanielewa?
Naam.
Hii stuff ishatuangukia. Tushaizungusha Nairobi.
Mm.
Sasa ikawa siku hiyo hakuna masimu wala nini. Ikawa ni huyu jamaa tumtrace wakati stuff inaisha.
Mhm. Mm. Ndio mumpatie chake.
Sasa si tuko kwenye kazi.
Mm.
Hii pesa ikipungua, si ni tukimbie mahali tulielewana tunakutana, staff ina nini, unaelewa?
Mm. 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 Mm.
Kitu ambayo nita avoid ni kusema njia gani na watu, kwa maana wengi wananiona Lulu, wacha nikwambie kitu.
Mm. Lakini ulitoka. Toka nje ukawa.
Nilitoka, lakini wajua siwezi nikapeana mabarabara na siwezi nikapeana, kwa maana mimi siko hapa ati na joke na hii story ati wala mimi niko hapa kufunza wanaozitumia madhara zilipo the damage they created in my, zimeni damage.
Mm. Mm. Unataka kufunza. Zimekudamage kabisa.
I'm a walking dead guy. I'm just a frame. Sijui kama unanielewa.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mimi ni mtu ambaye sijui niseme nimefufuka ama mimi ni mtu ambaye sina hata maana. Kwa maana yani nenda njia ya mihadarati.
Usiseme hivyo. Mhm.
Lulu, sisemi hivyo ati na please mtu, ati ama na need kitu toka kwa mtu.
Mm.
Nisipoisema sitaokoa yule aliye pale na ako na life.
Mm. Mm.
Unanielewa? Sisemi hivi ati kuna mtu na please. No.
Mhm. Mhm.
This is my life.
Imekuathiri sana.
Sana. Kiwango nikianza kukuelezea ya kwamba tulikuwa tunashare shindano watu watano. It was very expensive, kitu nimekuambia. Ndio unaona leo hata wenye wananisikiza mtaa yangu ya Kibra hawajaiona heroin, hawajaiona cocaine. Unanipata? Ndio unaona every child ameharibika ndani ya Kibra, watu husema ni bangi.
Ule ameharibiwa na bangi, ule unaelewa? They don't know what I'm talking about. You see? So this thing, unanipata?
Ukisema you're walking dead unamaanisha nini?
Ama zombie. Leo hii naishi na madawa ya kwanza ndio nipumue. My breathing system is based,
Imeathirika
si ndio nakwambia mi ni frame, ndani hakuna. Na nisipoambia hawa vijana ambao wananisikiza kesho, si mimi ni mtoto wa mtu. Yule mwenye mi naeleza si ni mtoto wa mtu? Si afadhali nimueleze kesho aende akamake life yake at least iwe
kabisa. Abadilishe.
na nisipoisema, unanipata? Si nimeumiza wengine. Better niseme ile generation yenye inatoka chini ikuje igundue these things hazina ushujaa. Unanipata? Na si game ya pesa ati siwezi make. Mi ni jina, leo hii nikisema nataka staff ndapata. Leo hii nikisema niko kwa streets ni zisell, I'll go there. Najua all the system, I know how to manipulate.
Lakini huwezi karibia.
I know how to manipulate the system. Nda make moves, I'll make a lot of money. But I'll be dealing with same children of people. Ndio ndawaingiza kwa same trouble yenye mi nimepitia. You see, sasa ndo niweke reverse gear, niligundua hiyo si ushujaa. Wanipata? Ushujaa ni kurudi nyuma na kurekebisha tulichoharibu.
Tushikilie hapo. Na mtazamaji, kama ulivyokumsikia ni Dre. Sijui kwa nini nimesema nikuite Dre tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anasema kwamba anajutia sana na athari zake zimekuwa kubwa, athari za utumizi wa madawa ya kulevya. Na baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, tutarudi na Dre atujuze mengi zaidi. Usiende mbali.